Wanawake wamechamaa, viongozi wamechachamaa, Koboko kachachamaa. Sasa wale ndugu zangu wazee wa kurekodi rekodi, kwa maana ya usalama wa taifa, najua mpo, kwa sababu kila mkutano tunapokwenda lazima mtufuate. Washa simu yako.
Ndio, ndio.
Mapolisi mnajiita intelijensia, mmekuja hapa, washa simu. Lakini na wale wambea wambea wanaokwenda kuomba chumvi CCM na kuwapelekea taarifa, washa simu yako.
Washa sana. Wewe ndio uwashe mara mbili.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania inayoongozwa na CCM wameandaa mpango mkakati. Kila mkoa wameagizwa wawaite watendaji wa vijiji na kata. Ndani ya mkoa wa Mbeya walifanya kikao chao Matema Kyela. Tahadhari, ninyi watendaji wa vijiji, kata pamoja na Politan. Nikisema Politan, polisi Tanzania. Huu uchaguzi utakwenda kuwatenganisha na familia zenu. Maagizo mliopewa kwa lengo la kwenda kudhulumu haki ya Chadema, safari hii Chadema tumejipanga.
Na tumecharuka.
Tumejipanga kwa namna yoyote. Tahadhari yako, tunaanza na nyinyi kwenye daftari la wapiga kura, daftari la kudumu, kwa maana ya kwenye BVR. Mmepewa maagizo mwende mkaandike marehemu wakapige kura za maruhani. Safari hii tumejipanga. Unapotoka nyumbani kwako kwenda kusimamia daftari la kudumu la wapiga kura, uandikishaji, imba mwimbo naenda kutenda haki, naenda kutenda haki, naenda kutenda haki,
Naenda kutenda haki,
ili kusudi usalimike na unusurike, uendelee kuenjoy na familia yako. Hali kadhalika siku ya kupiga kura, sahau maagizo uliyopewa, sahau maagizo uliyopewa. Tunayoyatamka tutanii. Mwenyekiti wa wilaya hapo katamka, safari hii Chadema hakuna kuwasha matairi wala hakuna kuwasha chochote. Unatoa matokeo tofauti, unarudi nyumbani kwako unakuta matokeo tofauti. Chadema kashinda, unasema kashinda CCM, na sisi tunasema umeshinda kutangaza na umeshindwa familia yako. Sidhani labda uondoke na familia yako nyumbani, lakini sasa tumejipanga, tutadili na anayekwenda kudhulumu haki yetu. Ondoka nyumbani kwako na hisia za kwenda kutenda haki. Poteza ajira yako ya siku moja, siku mbili, mshahara mbovu na upata, lakini tegemea uishi kwa maisha ya furaha na familia yako. Wanawaongopea uende ukafanya dhuluma kwa ahadi za uongo, watakupandishia mshahara, watakupa ajira nzuri, matokeo yake unakwenda kupoteza maisha yako pamoja na familia. Na sisi ndicho tunachokifikiria sasa. Chadema mwaka huu hakuna kulialia, hakuna atakayelalamika. Tenda vibaya, tutatenda vibaya. Fanya vizuri, tutafanya vizuri. Habari za mwimbo mama mama mama, mama yangu ni mmoja. Mama yangu alikuwa anaitwa Tatu.
Mbili tatu. Mimi anaitwa Stella.
Huyu Samia ni mama yake na Abduli. Kwa hiyo sina mama wawili katika hii dunia. Kwa mantiki hiyo nilizaliwa na pale pale Mwenyezi Mungu akatoa hukumu, Sadati unakufa. Akaona huruma akaahirisha, dakika yoyote nitakufa. Na siwezi kufa nimepiga magoti.
Kwa kuendekeza dhuluma za CCM, nitakufa nimesimama. Na ndio ahadi ya Wanachadema. Hakuna ambaye anapenda dhuluma. Kila mmoja asimame imara. Mahala popote palipopigwa mabomu kwenye chaguzi ndipo panapotangazwa haki. Mahala palipotangazwa uchaguzi pakawa kimya, wanatangaza CCM kashinda. Ndanto mlipambana, akatangazwa diwani wenu. Msife moyo, msiogope, simameni imara. Huu uchaguzi sio lele mama. Tusidanganywe na kusema huu mwaka Samia anatenda demokrasia. Samia ni msanii.
Ndio. Achana nao.
Siku zote Samia ni mwanasiasa.
Ndio.
Anafanya siasa.
Ndio.
Anatamka maneno mazuri sana mdomoni mwake, lakini anatoa maagizo kwenye ngazi zake za chini. Anaagiza kwa wakuu wa mikoa, anaagiza kwa wakuu wa wilaya, anaagiza kwa wakurugenzi pamoja na ma-OCD na ma-RPC kwamba kila mmoja aenda kafanye yake. Lakini na sisi tunatoa maagizo,
Umeme wa CCM wamekata.
Tusiwe wazembe, twendeni tukapambane, tukasimame imara. Lazima CCM tuitoe madarakani. Ndugu zangu wazee, popote mlipo, wazee wenye umri wa kuanzia miaka 50 na kuendelea, tunapaswa tuende tukachukue fomu na sisi tuende tukagombee nafasi za uongozi wa serikali, lakini pia tukajitokeze kwa wingi. Labda nirudie hapo, tunakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye BVR. Wazee tukatoke kwa makundi, tuikatae CCM. Namba za uchaguzi, mkishajiandikisha kiasi cha kutosha katika wapiga kura 100, Chadema tukajiandikisha 70, huo uchaguzi tumeshinda. Peoples. Lakini pia wazee wenye miaka 50 na kuendelea, tusiwaachie vijana, na sisi tujitokeze kwa wingi, twende tukachukue nafasi za kiserikali, tuongoze, tukadhibiti mihemko ya vijana na kuwapa maadili ya uongozi. Peoples. Ndugu zangu wana Ndato, huu uchaguzi ni mgumu, tusiuchukulie lele mama. Lazima tujipange kwa kujitoa na nafsi zetu. Hakuna sababu ya kuendelea kuachia serikali CCM. Wanawake zetu wanajifungua katika mazingira magumu. Kwa wale wanaobahatika kwenda kupata watoto, wanasema wazee waende akatibiwe bure. Kuna dirisha la wazee, lakini ukienda hapo naambiwa kanunue dawa. Wewe mzazi ulishastaafu, huna watoto, unaambiwa kanunue dawa. Kama sio marehemu mtarajiwa ni kitu gani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetupuuza, imetudharau, imeona Watanzania wapiga kura hawana maana, na wakati huo sisi ndio tunaowapa madaraka. Tubadilike mwaka huu. Na wewe mwana CCM uliopo, huyo mke wako anajifungulia sakafuni kama mke wa Chadema, na wewe unapaswa ubadilike, pambania maisha yako na familia yako. Ndanto nawaamini, Ndanto mko imara, Ndanto mnajua ni wana mageuzi. Kwa uchache wa maneno haya, kilichobaki ni utekelezaji.
Ni namna gani twende tukaitoe CCM madarakani. Kipindi cha kwenda kujiandikisha, tualikane, tufatane mashambani, tuondoke makundi kwa makundi, twende tukajiandikishe. Peoples.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee na viongozi wenzangu wengine wote, itifaki imezingatiwa. Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Ngesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka Mbeya DC. Ninawashukuru watu wa Ndato kwa mwitikio wenu mkubwa, na tumekuja hapa, lengo letu kubwa ni kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo nataka niongee na wanawake tu kwa dakika moja hii niliyokuwa nimepewa. Yesu alipokuwa anatembea kule kwenye mji fulani, wasoma Biblia mnanifahamu, najua mnaweza kusoma vizuri. Alikutana na mwanamke mmoja kwenye kisima fulani. Alipokutana na yule mwanamke, yule mwanamke alipomwona Yesu anakuja akajua danga amepata. Akajua yule mwanaume amempata. Na kama mnavyojua yule mwanamke alikuwa ni mzinzi kwenye Biblia kama tunavyosoma. Yule mwanamke alipomuona anakuja akasema, Mungu umenishushia neema. Nimekutana na mwanaume HB leo. Nimekutana na mwanaume handsome. Lakini Yesu wakati anaendelea kutembea akasema, laiti ungelijua leo mwanamke, laiti ungelifahamu leo mwanamke, matatizo yako yote leo mwisho ndio final. Leo dhambi zako zote ulizokuwa unazifanya leo ndio mwisho wa leo. Alipokutana na yule mwanamke, mwanamke alipomsogelea yule jamaa, alipokutana naye tu kwanza alishangaa. Yule mwanamke alitoka akaenda kuwasimulia watu wengine kule, akasema twendeni mkashuhudie, nimekutana na jamaa mmoja anajua mambo ya maisha yangu. Nataka kusema hivi, mwanamke ni shujaa katikati ya taifa hili. Mwanamke una uwezo wa kukusanya jamii iliyokuzunguka ikafika kuja kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Wanaume wengi wamelala, wanawake ndio tuwe kipaumbele kwenda kuhakikisha tunawaamsha watoto zetu, waume zetu, kaka zetu na ndugu zetu waliopo majumbani. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ujiamini, mwanamke usisuesue, mwanamke jitambue. Wanawake msisubiri kina baba wakachukua fomu kwa ajili ya kugombea serikali za mitaa, hata wewe unaweza. Chukueni fomu, nendeni mkasimame kuonyesha kwamba mwanamke anaweza. Mwanamke sio mchezo mchezo, mwanamke sio kiumbe dhaifu kama mnavyofikiria. Ndio maana leo tumesimama kwenye majukwaa kwa sababu ninawakilisha wanawake. Wanawake mjiamini, wanawake fanyeni kazi, hakikisheni mnakwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Asanteni sana.
Ndugu zangu, wazazi wangu, baba zangu, tumesomesha watoto kwa muda mrefu, hawana ajira, hawasomi, wanasema wakajiajiri na mitaji hakuna, lakini serikalini wanauza rasilimali zote, wanakula watu wachache. Mmeshuhudia bandari yetu imeuzwa, lakini Tulia alisema kuwa sisi wananchi wa Mbeya tumemtuma, tuko tayari kuuza nani bandari. Naomba niwaulize watu hapa Ndato, ni lini mlikaa na huyo Tulia mkamtuma akauze bandari yetu? Sasa tunasema hivi ili kuonyesha hasira zetu, na nyinyi hapa najua ndio wapiga kura wenyewe. Naomba ikifika siku ya kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, muondoke kwa mafungu, muende mkajiandikishe. Siku ya kupiga kura muwapige wote wapate nafasi wajifunze tena kuwa Chadema sio chama cha mchezo. Chadema ni chama cha ukombozi, ni chama ambacho kinategemewa na wananchi wote. Tumechoka kunyanyasika, tumechoka kuwa watumwa wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tunawapigania watoto hawa wadogo wadogo, kwa sababu wao wanasomesha watoto wao ili wazidi kututawala sisi. Sasa nasema sisi kwa unyonge wetu tunakwenda kukusanya nguvu ili kwenda kupambana na Goliati. Najua mnajua Daudi alienda Ndio sisi hapa tunakwenda kumshinda serikali za mitaa, tunakwenda kumshinda kwenye serikali kwenye serikali kuu ambayo tunaenda kuchagua wabunge na madiwani. Naomba muwe majasiri, msiogope. Sisi hapa ndio madiwani ambao tulikataa vipande vya pesa vya Magufuli. Ndio maana leo hii tupo hapa, tumepata vitisho vingi, tumewekwa ndani, lakini kama wanawake tumesimama imara ili tuweze kukomboa wanawake wenzetu tukitangulia mbele.
Kishe wazee tukajiandikishe, na kisha siku ya kupiga kura tukapige kura, tukaitoe CCM kwa kishindo. Makamanda people, ndugu zangu, sihitaji kutumia muda mwingi kwa sababu leo mambo mengi yanaenda kuzungumzwa na viongozi wetu, lakini nimalizie kwa kusema kwenye jimbo hili nimeagiza, kamati tendaji ya jimbo tumeagiza, tunahitaji mikutano mingi kwa kadri inavyowezekana. Sisi kama viongozi wenu wa jimbo hatujalala, muda wote tunazunguka kata kwa kata. Ninawaomba tena viongozi wa kata mbalimbali mlioko hapa, bado mikutano haitoshi, tunahitaji mikutano zaidi. Lakini wakati huo huo ninawahitaji viongozi wa kata mshuke chini kwenda kufanya mikutano kwenye matawi, na viongozi wa matawi mshuke chini kwenda kufanya mikutano kwenye vitongoji vyetu. Makamanda, tunahitaji kushirikiana kutengeneza hii cheni ya mikutano kutoka vitongoji mpaka jimbo, wote tuongee lugha moja, mpaka kila mwananchi ajue kwamba safari hii Chadema tumekuja kwa kishindo. Safari hii kupita bila kupingwa kwenye jimbo hili ni mwiko. Hakuna kitongoji kitakachopita bila kupingwa CCM. Tutasimamisha wagombea kila kitongoji na tutahakikisha tunashinda. Makamanda peoples, nahitaji umoja wenu na ushirikiano wenu, ninawategemea sana. Lakini niwaombe wakati naenda kushuka kwenye hili jukwaa, niwaombe siku ya tarehe 27 tutakuwa hapo chini tu, hapo panaitwa Kanyegere kwenye kata ya Kiwira. Niwakaribishe makamanda kwa wingi, tufike pale, tutaendelea na mikutano yetu hii ya kumsaka mwizi. Lazima tuwafichue, lazima tujue ilipofichwa, lazima safari hii wang'oke. Makamanda people, ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa heshima sasa nimuombe mwenyekiti wetu wa wilaya ya Rungwe aje hapa mbele aweze kuongea na ninyi, na kisha kwa heshima alionayo.
Ushuru marejesho ya 15% kutoka halmashauri kuja kwa vijiji. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe ikiwa na madiwani wengi ndani ya halmashauri, viongozi wa CCM au madiwani wa CCM walileta pendekezo ya kwamba hizi 15% ambazo zinarudi kwenye vijiji ambazo zinatokana na ushuru wa viazi kwamba zisirudi kwenye vijiji asilia kujenga barabara. Kipindi hicho madiwani wa Chadema tuligoma, tulikataa na ikashindikana. Kwa nini tulikataa hivyo? Leo hii ukienda kata za Matwebe, ukienda kata za Masukuru, ukienda kata za huko sijui wapi huko, wenzetu wana zao la chai, wenzetu wana kokoa, wenzetu wana kahawa. Yale mazao asilimia zile ambazo zinapatikana haziingii kwenye mfuko wa halmashauri, zinakwenda moja kwa moja serikali kuu. Kazi ya serikali kuu ni kurudisha fadhila kwa kuwajengea madarasa, kuwajengea madaraja na barabara pia. Kwa kuwa zao la viazi sio zao la kitaifa, ushuru wake unahesabika ndani ya halmashauri. Kwa sisi asilimia zile 15 tunafaidika, tulikuwa tunafaidika, zinarudi kwa ajili ya kujengea mabarabara, kujengea madarasa na vitu vingine. Wenzetu CCM baada ya kuingia halmashauri pale, naposema CCM namzungumzia na diwani wa kata hii ambaye ni mheshimiwa naomba vile vile Mheshimiwa Samuel Mwinuka, wakakaa kwamba asilimia ile 15 ya vijiji Waigawanye sawa, kwamba vijiji vyote vile visivyozalisha na vinavyozalisha waendelee kutoa shilingi 200,000 badala ya kupata asilimia 15 kwa vijiji. Maana yake sasa hasara yetu ni nini wakulima wa viazi huku? Zile asilimia za Matwebe, asilimia za Masukulu zinakwenda serikali kuu. Serikali kuu inapeleka moja kwa moja barabara kule Matwebe. Asilimia za kwetu hizi 200,000, nao wa Matwebe wanapewa 200,000 kutoka Ndanto, nao Suma wanapewa 200,000 kutoka Ndanto. Fedha ambayo Ndanto itakiwa labda tupate milioni 3 kwa miezi mitatu, tunapata 600,000. Changamoto ni nini? Ardhi hii ya Ndanto tunatumia mbolea nyingi mno. Baada ya miaka 10, 20 huenda ardhi yetu hii itakuwa imechoka, haiwezi kuzalisha tena viazi. Ardhi itachoka wakati hatuna madaraja. Ardhi itachoka wakati hatuna barabara. Ardhi itachoka wakati hatuna madarasa. Kisa tu diwani, madiwani wa CCM akiwepo na diwani tunamchagua wameenda kupitisha mswada wa kugawa haki sawa ndani ya wilaya. Kwa wenzetu wa Matwebe, wenzetu wa Masukulu wanachukua hela mara mbili, kitu ambacho ndio matokeo leo. Kama kijiji hakiwezi kupata hata fedha kwa ajili ya kokoto ya kufukia barabara. Katika mikutano yangu nilisema mambo tunayozungumza tunapaswa kuwa na uchungu nayo. Kuna wakati fulani walitupandisha hawa wa CCM walitupandisha ushuru wa viazi kutoka shilingi 500 kwenda shilingi 1000 bila kutuambia. Kipindi hicho ndio watu wa Ndanto tukakataa, mpaka kaja mkuu wa wilaya pale akasema nimeondoa ushuru utabaki shilingi 500 hiyo hiyo. Hasa mheshimiwa leo diwani amekwenda halmashauri, ameungana na wakulima wa kokoa, ameungana na wakulima wa kahawa, ameungana na wakulima wa chai kuja kutuibia watu wa Ndanto ushuru wetu.
Waeleze.
Nina mengi ya kusema, lakini hili tukae tukifikiria hatuwezi kupata barabara. Baada ya kusema hayo, leo hii tukiwaambia utasikia baada ya kuingia mimi eti kata imetulia. Kata imetulieje?
Hatuna kiongozi.
Kata imetulieje? Kata imelemaa, imetulia. Mtu anasema baada kuingia yeye kata imetulia. Ukikuta wananchi wanaibiwa, ukikuta mwenye nyumba wanaiba kuku ametulia, basi huyo ni pomole. Sisi wametufanya kuwa mapomole, lakini niseme tunakwenda kwenye uchaguzi. Niwaambie CCM, asante sana, asante sana, nashukuru, asante sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tuambie CCM, juzi mmekaa kikao, juzi mmekaa kikao, mnasema hivi, tulituma mtu wetu, mnasema hivi, timu hii Chadema wakiingia kwenye uchaguzi tutaendelea kuwatega, kufanya vurugu ili onekane kata ya Ndanto ina vurugu. Hatutakubali, hatutakubali. Mmeanza kutengeneza vijana kufanya vurugu ili sisi tuchukie, tuwajibu, alafu mtuletee polisi waje kutupiga. Timu hii hatutaingia barabarani, isipokuwa tutakuja kwenye nyumba zenu. Hatutaingia barabarani, hatutaandamana barabarani, tutamtafuta mtu kaya kwa kaya, tutamalizana huko pembeni. Tumechoka kuingia barabarani, tunakuja kupigwa na virungu. Timu hii usiku kwa usiku, mchana kwa mchana. Na wewe na mtendaji wa kijiji kimoja huko cha Nzunda, uchaguzi uliopita ni mtendaji peke yake anayejiamini, alikata majina yote watu wa Nzunda kwamba hajui kusoma na kuandika, akawapitisha CCM. Timu hii
Tunajifikiria
kwenye mkutano pale nilisema kwa mara ya kwanza.
Kama mimi hapo nilikuwa naogopa kukaa gerezani na kifo. Baada ya kukaa gerezani nimegundua kama Mkristo kuishi ni bahati, kufa ni lazima. Tutakukuta huko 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 kwenye ofisi ya Nzunda. Baada ya kusema hayo, Mungu abariki sana.
Wengi mnanifahamu, si ndio? Ndio, nilikuja 2014 kwenye serikali za mitaa hapa nikiongozana na mzee wa kusaga na kukoboa, mzee Mwambigija. Nitakuwa mchoyo wa fadhila, mlitutunza, mlitunywesha, mlitulaza pazuri. Mungu awabariki sana. Nina mambo matatu. Duniani tuna dini hizo, tuna Waislamu, tuna Wakristo, tuna wapagani ambao wanaabudu mizimu, si ndio? Mimi nauliza hivi wewe uliopita bila kupingwa, unakwenda kanisani kweli? Unasali kweli? Unakwenda msikitini kweli? Unaenda kuswali? Unaenda kweli kwenye mizimu kule unaambia mimi kweli nimechaguliwa? Mungu anasema pigeni kura tupate mshindi, si ndio? Sasa wewe umeshinda wapi? Laana inakujia. Lakini nataka niwaambie watu wa Ndato, ninaweza nikaongea lugha moja hamtanielewa, lakini mtanielewa, si ndio? Hivi kwa mwezi mnaweza mkaangalia mkahesabu akina mama wajawazito mkapata 100 kweli? Kwa nini? Si maisha? Gharama zimepanda za matibabu, si ndio? Katoto ka siku moja kanaugua kanalipa pesa. Hebu ona serikali, hivi kweli ipo kweli serikali? Ninaongea hapa sio naongea kwa ushabiki, naomba mnielewe watu wa Ndato. Naomba mnielewe watu wa Ndato. Kweli wewe mama amepata ujauzito, anafanyiwa operation, analipa hela. Alitaka kidonda hicho? Serikali hiyo, si ndio? Mtoto wa siku moja, mtoto wa siku mbili analipa pesa. Hivi kweli Mungu hapo yupo? Naombeni watu wa Ndato, ninachoongea mnielewe, sio mnanielewa? Mzee wa miaka 70 amelitumikia taifa hili kwa uaminifu. Leo anaenda kulipa pesa pale. Na nyinyi mpo tu mnasema CCM ndio, si ndio? Ndio baba ndio mama, si ndio? Mkae mkijua utawala ukikaa miaka zaidi ya 60 haumheshimu Mungu, ndio hayo. Yaani ndio hayo. Haiwezekani wenzetu wanakusanya wazee, wanawalea, wanawatunza, wanawalisha, wanawatibu, ndipo ile taifa linakuwa na baraka. Sisi baraka ipo hapo kweli jamani? Au kwa sababu unaenda choo unakula, unakunywa maji, unaona uko salama? Hatupo salama. Hatupo salama kabisa. Mimi nawaambia ndugu zangu, hatupo salama. Hebu jamani, hii serikali tuiondoe, tumechoka, imekaa miaka 63, mimi sijazaliwa, ipo tu inaongoza. Na ndio maana inatufanyia hivi. Alafu wewe unavaa, mimi nasikitika nikimwona mwanamke amevaa nguo za CCM, namwangalia mara tatu tatu. Na sasa hivi zipo hivi zimo na hivi zipo. Unaona kijana kabisa mdogo mbichi, kijana mdogo amevaa nguo za CCM. Najiuliza, hivi huyu kijana ni chumvi ya ulimwengu kweli? Huyu kijana ni chumvi ya ulimwengu kweli huyu? Mimi nashangaa, unajua? Mimi nashangaa. Mwanamke kabisa anajua kabisa mtoto wa jirani anateseka. Wanyakyusa anasema siri mjinu. Hawakukosea, siri mjinu. Jamani, naombeni sana wanawake. Mimi ndio mwenyekiti wa kanda Mbeya mikoa mitano. Naomba wanawake jitokezeni kugombea serikali za mitaa. Naombeni wanaume, naombeni sana viongozi wangu. Mkiona mwanamke ana nguvu, hebu msapotini mwanamke akashika serikali za mitaa. Wanawake tunaweza, na wanawake ni jeshi kubwa. Naombeni sana wanawake, msiwe washabiki wa wanaume, no. Naombeni mgombee, gombeeni serikali za mitaa wanawake, na mniite nije niwasapoti. Nitakuja wanawake, naombeni sana wanawake. Mungu awabariki, asanteni sana. Waongeaji ni wengi.